Shukuru kwa asubuhi ya leo, umetupa nafasi ili ya kwamba tuweze kuanza na wewe, na hivyo ninaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, na mimi unitumie tu kama chombo na utubariki. Neno lako hili liweze kuponya na kuokoa na kuharibu mipango yote ya yule mwovu Ibilisi. Jina lako liweze kutukuzwa na mapenzi yako yaweze kutimizwa katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Asubuhi ya leo nilikuwa na tafakari kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Kama ambavyo nimekuwa nawaambia, nina series ya nasoma tena kitabu Biblia tena naianza upya. Kwa hiyo naisoma tena kwa kutafakari kila siku. Na ukitaka kuelewa Biblia, in fact, nenda kwenye Old Testament. Utaelewa Biblia vizuri na visa vizuri vya kibiblia vyenye wokovu. Ukianza sura ya 28 unakutana na kisa ambacho Isaka alikuwa na watoto wangapi? Wawili, eh? Esau na nani? Na Yakobo. Lakini Esau alipokuwa mzee alitaka kutoa mibaraka kwa mtoto wake wa kwanza. Rebeka aliposikia akajawa na wivu. Si sawa? Maana Esau alikuwa anampenda Isaka alikuwa anampenda nani? Esau. Rebeka alikuwa anampenda nani? Yakobo alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kwa kifupi ni kwamba Yakobo alichukua baraka za uzao wa kwanza ambazo hakustahili kuwa nazo. Sasa Esau alijawa na hasira. He was very angry. Very, very, very angry. Hata mimi kwa kweli. Unichukulie haki yangu, I'll be very angry. Hata kama ni mchungaji, kama in human nature nitakasirika. Si ni sawa? Human nature nitakasirika. Usiponitendea haki yangu nitakasirika. In fact mimi hapa ukinidharau kwa namna yoyote sitakuwa rafiki na wewe. Nitajitahidi, nitakupenda tu, lakini nitakukwepa uovu wako. Sasa Esau alikasirika sana, ikabidi Rebeka mshauri mwanaye Yakobo akimbie. Ndio sura ya 28. Akajikuta yuko peke yake na usingizi mzito, lakini Bwana alimtokea usiku huo. Bwana asifiwe sana. Mungu alimtokea akaambia, nilipenda fungu la nadhani 15 kama yes, 15. Natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Somo la asubuhi hii linasema Bwana hatakuacha. The Lord will never leave you. The Lord will never forsake you. The Lord God Almighty will be with you. It doesn't matter how much you have wronged him. The Lord God Almighty, He will be with you.
Yaani haijalishi wewe ni mkosaji kiasi gani, leo Bwana yuko pamoja na wewe. Narudia tena, haijalishi wewe ni mkosaji, umekosa kiasi gani, Bwana yuko pamoja na wewe. Haijalishi umetengwa kiasi gani na kuachwa, Bwana hajakuacha na wala hajakutenga. Bwana asifiwe. Unajua, nilikuwa natafakari usiku, nilipata nguvu sana. Kuna mmoja wenu alinipigia simu usiku, mimi huwa nalala mapema. Sasa ukishanipigia simu usiku tu naamka moja kwa moja. Mimi huwa nalala mapema. Kwanza nakula saa 12. Silali na chakula tumboni. Sitaki kufanya vitu vya ajabu ajabu usiku. Nakula mapema. Napenda tumbo langu liwe empty. Sasa kuna mmoja wenu alinipigia simu hapa usiku, ndio akaniamsha. Ikabidi nitumie ule muda ni sali na kuandika. Nilipokuwa na tafakari, nikaenda zile sura za mwisho, nikapata nguvu sana. Nikasema kama huyu Yakobo alimkosea baba yake na akamkosea na kaka yake, akakimbia nyumbani kwao, alafu Mungu akaendelea kumfuata na kumpenda huyu Yakobo ambaye alionekana hafai tena, na tena ilikuwa auawe. Esau alikasirika sana. Nyinyi mnajua kisa hiki vizuri kwenye Biblia. Lakini Mungu akasema katika ndoto, tena akiwa peke yake, mpweke kabisa, mpweke, lonely, very lonely, very lonely, mpweke. Na ndio maana asubuhi ya leo nakwambia ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, mchafu kiasi gani, umechafuliwa kiasi gani, umetengwa kiasi gani, umedharauliwa kiasi gani, nataka nikuhakikishie Mungu yuko pamoja na wewe. Umeitwa majina yote mabaya, hata ukitembea mpaka unaona aibu, unajiona uuchi. I assure you, the Lord is with you. Bwana yuko na wewe. Nasema Bwana yuko na wewe. Haijalishi hata kama ukoje ukoje, nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote. Timotheo wa pili mstari wa 11 mpaka 13. Neema ya Mungu inakutafuta popote ulipo. Popote ulipo. Hata kama uko kwenye baa, neema ya Mungu inakutafuta. Hata kama yani si uko wapi, kwenye virabu, uko kwenye majumba ya starehe, uko wapi, umechafuka, umefanyaje, na kuhakikishia asubuhi ya leo, kwa kisa hiki, Mungu yuko na wewe. Mungu yuko na wewe. Yaani hilo ndio tumaini. Mungu yuko na wewe. Neema ya Mungu inakutafuta. Agape love ile ya Mungu inakutafuta asubuhi hii. Na Mungu akikutafuta maana yake ni nini? Anakuambia uachane na huo uovu. Bwana asifiwe sana. Kama umetenda makosa, umemkosea rafiki yako, umemkosea ndugu yako, umemkosea mzazi wako, umemkosea kiongozi wako, umemkosea Mungu, umekosea yoyote, Mungu anasema uachane na hilo na uombe msamaha. Na kama umechafuka Yake. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Anapokutafuta manake anakwambia uachane na uovu. Na kama ulikosewa, ulichafuliwa, ulitendewa uovu, Mungu anakusafisha kwa damu yake. Ndio maana anasema yuko na wewe, yuko na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Ngoja niwape kisa. Yuda alikuwa kati ya wanafunzi wangapi wa Yesu? Alikuwa ni mtunza hazina, si ndio? Na historia ya ndani kabisa inaonyesha alikuwa ni mwizi wa pesa. Alikuwa anakula hela za Mungu. Na ndio alimuuza Yesu, si ni kweli? Eh? Na ndio alimsaliti Yesu, si ni sawa? Yes. Uliona popote katika Biblia Yesu alimwacha Yuda? Eh? Uliona alimwacha Yuda? Hakuna. Mpaka dakika ya mwisho Yuda mwenyewe aliamua kupotea. Mungu hatokuacha, labda wewe umwache. Narudia tena, Mungu hatokuacha, labda wewe umwache. Labda uamue useme mimi, unajua ndani yako Mungu ameweka uamuzi, nguvu ya uamuzi na uchaguzi, Sawa, eh? Hiyo ameiweka. Leo unaweza kuamua kuwa wa shetani na unaweza kuamua kuwa wa nani? Wa Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 16, mwili na roho vinafanya nini? Vinavutana. Ndio maana kuna wakati unajikuta kabisa unataka kutenda ya roho, lakini mwili nao unakuvuta. Ila ukichagua kuongozwa na roho wa Mungu, hauwezi kuiba, hauwezi kuwa fisadi, hauwezi kufanya uasherati, hauwezi kufanya uzinifu, hauwezi kwenda kwa wachawi na washirikina. Lakini ukichagua kuongozwa na roho wa Mungu, Wagalatia 5:22, unajaa tunda la Roho Mtakatifu. Unakuwa na upendo, unakuwa na furaha, unakuwa na utu wema, unakuwa na amani, unakuwa na uvumilivu, unakuwa na kiasi, uwezo wa kujitawala. Sasa ni wewe ndio uchague kumwacha Mungu, ila Mungu hatakuacha. Na Mungu hakumwacha Yakobo. Hakuwahi kumwacha Yakobo. Bwana asifiwe. Ingawa alikuwa ni mdhambi, amekosea, amechafuka, amekosea, Mungu hakumwacha. Mungu hakumwacha. Mungu hakumwacha. Hata hapa kuna somo hapa niwaambie, hata walimu mlioko hapa, msiwache wanafunzi wanaowakosea. Bwana asifiwe. Kama kuna mwanafunzi amekukosea usimwache. Kuwa naye mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia tena, kama kuna mwanafunzi amekukosea ama ni dhaifu dhaifu, usimwache mpaka dakika ya ngapi? Ya mwisho. Yeye mwenyewe akuache wewe. Na wewe mwanafunzi usimwache mwalimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usimwache hata kiongozi wako, usimwache. Kuwa na yeye. Kuwa na yeye. Mimi nimejifunza kuwa na watu wote. Jana nilimwambia Madeni, wewe nikikuacha wewe utapotea wewe. Madeni mtani wangu, kwa hiyo namtoleaga tu mfano. Kwa hiyo huwa ninaamua kuwa na yeye na kaa namsaidia sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Sio yeye, wako wengi tu na waita. Sitaki kumwacha yoyote.
Amen.
Nataka niende mbinguni na nyinyi yote.
Amina.
Sitaki kuacha. Sitaki kuacha. Na usimwache rafiki yako wewe. Yule amekukosea usimwache. Usimwache. Mwambie sikuache. Mwambie jirani yako sikuache. Usimwangalie basi vizuri, mwambie sikuachi. Mwambie nakupenda. Mwambie hata kwa kizungu I love you. Sio ile nyingine lakini. Mwambie I love you so much.
I love you so much, my friend.
I love you so much, my friend.
Dokta, hii ni faida, usione wamekuja wapo amelalamika, hujamwambia, mwambie sasa. Mwambie bwana, usiogope. Hii ni social life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
La muhimu usitende dhambi tu. Rafiki yako aliyekukosea leo usimwache. Bwana asifiwe sana. Tena mfuate, mwambie Bwana tusameheane. Haleluya. Tusonge mbele, tushike kijiti pamoja. Sio unatembea uso umenuna kabisa, hata utukufu wa Bwana haupo. Tembea na yule ambaye amekukosea, kama Yesu anatembea na Yakobo, anatembea na Yuda na wengine. Wewe unaishika Biblia na kuomba kila siku, unakuwa mwenyewe mwenyewe tu. Mungu anataka tuwafikie tena wale ambao hawapendeki, waliotengwa, waliobaguliwa, wale ambao tunawachukia kabisa, hata tukiwaona kabisa tunaona kichefuchefu. Mungu anataka hao hao tuwafuate. Bwana asifiwe. Yaani yule ambaye unamchukia kabisa, leo mfuate, kakae naye pamoja. Nimeongea kitu hapa kidogo. Nimeeleweka vizuri? Hata kama ni girlfriend wako amekutupa asubuhi.